Mtazamaji, Nathan Kibet huyu ambaye ni mkazi wa Tambach, kaunti ya Elgeyo Marakwet, aliokolewa mikononi mwa nyani alipokuwa mdogo, hali ambayo imeendelea kujionyesha maishani mwake hadi hivi sasa. Mwanahabari Elvis Kosgei ametuandalia taarifa kuhusu Kibet ambaye hupenda sana kutembea kwa mvua, kulala eneo wazi na hata kula kwake ni kwa kushangaza.
Mtu akiona hiyo maji.
Mintarafu ya historia, binadamu na nyani wanadhaniwa kuwa na ukuruba, si wa damu na usaha tu, bali pia tabia na sura.
Tamu kabisa.
Fikra hizi si mbali na Nathan Kibet Arap Chemargach kutoka eneo la Tambach, kaunti ya Elgeyo Marakwet. Hadithi, ngano na hekaya zimesemwa sana kumhusu huyu bwana ambaye wazee wanasema aliokolewa kutoka mikononi mwa nyani waliokuwa wakiharibu mahindi na matunda katika msitu wa Kocholwa.
Unaitwa nani?
Mangi.
Sio Mangi.
Si Mangi.
Unaitwa nani?
Kibet. Kibet Arap Chemargach.
Kibet Arap Chemargach. Kutoka wapi?
Kwa Njoro.
Tabia zake za kula ni za kuchesha. Anafakamia ndizi, soda na mkate kwa pupa, utadhani anakabiliwa na baa la njaa. Mangi ilikuwa inafanyanga wewe nini? Inatolewa wapi chakula?
Naweza kwa jikoni.
Inaiba?
Wanaiba.
Inaletea wewe?
Inaletea mimi.
Nini?
Sayo.
Inaleta nini?
Chai.
Na
mkate.
Naenda nyani, naenda nyani, naona mtu iko chini. Nafuata nyani. Naangalia hii ni mtu anataka kupika. Basi nashika, nakamata yeye. Anapeleka wapi? Napeleka Chepkorio kwa dio. Ofisi kwa dio.
Makazi yake ni nyumba hii ambayo haina mlango wala dirisha, kwani hatakiwi kuishi katika nyumba iliyofungwa licha ya baridi inayogandisha huku.
Basi kukaa hapa, sisi na wasiwasi, napea maji hapa, nafanya na kukaa hapa, na hara hapa, na makani hapa, nini, zinapunza punza yeye hata choo. Basi ile opere alikuwa anaenda na alikuwa kwa mwili yote napona.
Kulingana na mzee Ewoi Ekiru ambaye amefanya kazi kwa hospitali hii tangu mwaka 1963, anamkumbuka Kibet kuwa na hulka za kuwapiga watu, kupanda miti na kuwa na usumbufu mwingi.
Hata kukuta mtu naambia nipa chakula, nipa chakula, tatumbukizia kwa juu, takutumbukizia kwa jikoni, kwa moto.
He doesn't leave the facility, but we can rely on improvements that we have seen with time.
Wenyeji hapa wanasema Kibet humuita kila mwonaye mzungu kwa kuwa anadhani ni watu wa ajabu. Hayo yote anayeona tu kama alama ya ufanisi, kwani amepata makao mbadala ambayo imeweza kubadilisha maisha yake na kumfanya mtu mbele ya watu. Elvis Kosgei, KTN News, katika kaunti ya Elgeyo Marakwet.